Huyo mtu apigwe, apigwe, apigwe.
Kwa mujibu wa OCPD wa Nyandarua Kaskazini Timon Ondingo, ni kwamba Wasamaria wema walipiga ripoti kwa polisi kuhusu mateso aliyokuwa akipitia mtoto huyo. Hata hivyo, maafisa wa polisi walipoonekana kuzembea kazini, ndipo wakazi wenye hamaki kutoka kijiji cha Maina walipomvamia mshukiwa kisha kumpeleka katika kituo cha polisi cha Maina alikozuiliwa kwa muda kabla ya kusafirishwa hadi katika kituo cha polisi cha Nyahururu anakozuiliwa kwa sasa, huku uchunguzi dhidi yake ukiendelea.
This man, we understand from investigations, he was staying with a wife and one son called John Kipchumba Ann. The child is 2 years, and the mother seemingly ran away.
Akithibitisha kisa hicho, OCPD Ondingo amesema kwamba mwili wa mwathiriwa una asilimia kubwa ya majeraha, mbali na kuonekana mnyonge na dhaifu. Hali hiyo imesababisha mtoto huyo kulazwa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyahururu kwa matibabu zaidi. Aidha, ameongezea na kusema kwamba punde tu atakapotibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani, mtoto huyo atakabidhiwa katika kitengo cha kuwalea watoto.
In case of such issues, they report to us because it looks this child has been molested for a very long time.
Daniel Wanjala, Citizen Nipashe.